Ujumbe ambao tunaendelea nao katika series ya pili, ambayo nilieleza kwamba ujumbe huu ni ujumbe mfupi, bila shaka yote ni ujumbe mfupi. Yes, ulisema ELIYA na ELISHA katika Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ulikuwa ni unabii wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika upande wa mataifa katika siku za mwisho kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tarudia tena, ELIYA na ELISHA ulikuwa ni unabii wa ELIYA na ELISHA wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ulikuwa ni unabii wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika upande wa watu wa mataifa katika siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ndio ujumbe ambao tulianza nao wiki iliyopita, amini juzi, katika mahesabu hayo. Leo tunaenda katika series yake ya pili. Mungu akitupa neema, kama utaisha leo okay, lakini ni mfupi tu bila shaka. Kwa hiyo tuliona pasipo shaka juu ya taifa la Israeli. Niliwaambia kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la michoro. Mungu alikuwa anatumia michoro yake ili atengeneze siri zake kutoka kwenye taifa moja, na baada ya hapo injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia pasipo kuondoka kwenye ramani iliyochorwa. Umeelewa vizuri? Pasipo kuondoka kwenye nini? Ramani iliyochorwa na Bwana mwenyewe. Yalikuwa ni mahesabu ya hali ya juu sana ambayo Mungu mashuhuri, Mungu asiyebadilika, alitumia kanuni zake mbili. Kanuni ya kwanza, Mungu huchora mambo yake kwa njia ya siri za maumbo au muhuri wa maumbo. Na namba mbili, Mungu huwa anayafunua zile kanuni za maumbo anazipeleka katika roho ili kuleta tafsiri ile ile moja. Mungu asiyebadilika wakati wote ni Mungu mwenye akili ya hali ya juu sana, hafananishwi na kiumbe chochote. Yeye ni zaidi ya mambo yote, yeye ni asili ya vitu vyote. Amesheheni na amejaa maarifa makuu. Anaweza kujua mwisho tangu mwanzo na akauchora, baadaye akautekeleza pasipo kuondoa chochote kutoka katika kanuni yake ya michoro. Kwa tuliona siku ile kwamba ELIYA Mtishbi na ELIYA Mtishbi alitokea zama zile za mfalme Ahabu. Na niliwaambia taifa la Israeli Mungu aliligawa kuwa mataifa mawili. Taifa la kwanza liliitwa taifa la Yuda. Yuda na Benjamin wakatengeneza ufalme uliokuwa upande wa kusini mwa Israeli ya sasa. Alafu upande wa pili ukawa na ufalme unaitwa ufalme wa Israeli. Makabila 10 yakaunda ufalme ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Na mfalme wao wa kwanza baada ya Mungu kupasua lile taifa kutokana na dhambi aliyoifanya Mfalme Suleiman ya kuoa wanawake wengi kutoka kwenye mataifa ambao baadaye walimgeuza moyo. Kwa hiyo akaacha lile kusudi la Mungu, hasa alipoanza kuwa na umri uliokwenda sana. Wale wanawake wakamgeuza moyo, baadaye akaingia kwenye makosa. Baadaye Mungu akaghadhibika akalipasua lile taifa. Lakini niliwaambia Mungu alitengeneza mpango huo. Ni Mungu mwenye umashuhuri wa hali ya juu sana. Yeye ndiye aliyetengeneza mpango wa kulipasua lile taifa. Sasa Mungu huwa anatafuta visa katika safari zake. Umeelewa vizuri? Sasa yote yako mikononi mwake. Yote ni yake. Yote yeye amefanya kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo aliniambia kwamba alipolipasua ile taifa alikuwa na siri nyingine imejificha nyuma ya kosa la Suleiman. Yeye alikuwa anatengeneza kati ya Israeli na watu wa mataifa. Kwa yale makabila 10 yakatambulika kama ni mataifa au tunasema taifa la watu wa mataifa. Yaani ulikuwa ni mchoro mfano wa mataifa wa sasa. Alafu Yuda wao walifanyika kama ufalme wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia michoro yake hiyo kuelezea jambo moja tu, kwamba kusudi la Mungu litoke ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia.
Lakini tabia za watu wa mataifa ndio zile ambazo zilitokea ndani ya taifa la Israeli. Umenipata vizuri? Ndani ya taifa la Israeli tabia za watu wa mataifa zilitokea vile, na haswa mpaka hivi tunavyoongea tabia zitaendelea kuwa zile zile kama Mungu alivyozichora kutoka kwenye Biblia yake takatifu bila shaka. Na niliwaambia kwamba Eliya anatokea upande wa watu wa mataifa, kwa sababu yeye hakutokea Yuda. Yeye alitokea kwenye taifa la Israeli, yani yale makabila 10 ambayo yaliunda ufalme ambao ni upande wa kaskazini mwa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yalikuwa Samaria. Baadaye Elisha naye anatokea. Sasa wakati Eliya anatokea, alitokea zama za Ahabu. Na tuliona zama za Ahabu nini Ahabu alichokifanya. Alifanya makosa mabaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya taifa la Israeli. Alifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa Yeroboamu, ambaye huyu bila shaka yote, umeelewa vizuri, alifanya mapinduzi ya kwanza alikuwa mtumwa wa Suleiman, baadaye akakimbia. Alipokimbia Mungu akamfanya mtumwa kuwa nani? Kuwa mfalme. Kwa kukawa uadui mkubwa kati ya Israeli na Yuda. Yuda waliwachukulia kwamba yale makabila 10 yaliasi kwenye ufalme. Kwa hiyo wakajulikana kama ni watu wa mataifa. Ndio maana ukisoma maandiko hakukuwa na uwezekano wowote Yuda wachangamane na Wasamaria. Ilikuwa haiwezekani. Kwa nini? Kulikuwa na uadui huu uliwekwa, na Mungu aliufanya vile katika mahesabu yake, akiendelea kuchora mahesabu yake kuelekea siku za mwisho kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo tuliona kwamba Eliya anatokea eneo la upande wa watu wa mataifa kutoka kwenye lugha ya michoro, kutoka kwenye Agano la Kale. Na tuliona Eliya alitokea kwenye wakati wa zama za Wafalme wa Kwanza. Huduma yake inaonekana ndani ya Wafalme wa Kwanza. Elisha anatokea, yeye huduma yake inatokea kwenye Wafalme wa Pili. Watu mnanipata vizuri? Kwa hiyo tunaona haya mahesabu. Na niliwaambia wakati Ahabu anakuwa mfalme, Ahabu alioa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Huyu Biblia inamtambulisha kama kahaba. Kanani? Kama kahaba, na alifanya mambo machafu kuwahi kutokea katika historia ya taifa la Israeli. Huyu alimfanya Ahabu aingize miungu mingine ambayo Mungu hakuwahi kusema. Mungu akakasirika juu ya taifa hili la Israeli. Baada ya hapo Mungu anamtuma Eliya Mtishbi kwenda kufanya kile ambacho Mungu alikusudia. Eliya aliposogea, alipofika katika mji wa Samaria, akatoa unabii kwamba hapatanyesha mvua muda wa miaka 3 na miezi 6. Hali ilikuwa mbaya sana. Baadaye nabii wa Bwana akakimbilia eneo moja linaitwa kwa yule mwanamke yule mjane wa Sarepta. Mlipata vizuri? Kwa akakimbilia maeneo hayo. Baada ya miaka 3 na miezi 6, nabii wa Bwana akajionyesha ndani ya taifa. Baadaye ndiko anakutana na Ahabu. Baadaye anamwambia, nikusanyie manabii wote wa uongo, manabii wote wa Baali, tukutane juu ya mlima Karmel. Teulo, mnanipata vizuri? Kwa hiyo wakati huyo anafanya shindano lile, mnanipata vizuri? Mfalme ni Ahabu na malkia alikuwa nani? Alikuwa Yezebeli. Wateule, mnanipata vizuri? Sasa niliwaeleza kwamba Ahabu na Yezebeli, kama ilivyo kwa Elisha au Eliya na Elisha, Ahabu na Yezebeli ilikuwa ni michoro ya maumbo. Mungu alikuwa anaelezea jambo fulani kuelekea siku za mwisho. Na tuliona pasipo shaka yote kwamba Ahabu yule aliyochorwa kwenye Agano la Kale ulikuwa ni mfano wa dola ya Roma ya kidini ya sasa. Na nipata vizuri? Na Yezebeli ulikuwa ni mfano wa taifa la Marekani ya sasa, ambao hawa ni washirika katika mambo ya siri sana, siri sana za kiroho. Umenipata vizuri? Hawa ni washirika, wanafanya jambo moja katika mchezo ambao watu wa rohoni, watu wenye ufunuo tunalipata na tunalielewa vizuri sana. Nipata vizuri? Mnaelewa vizuri wateule? Naomba hizo flip chart sasa tuanze, tuingie huyo kwenye huo mchoro ili tuweze kulipata katika mahesabu wakati tunaendelea kuelekea moja ya siku hizi za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Sasa niliwaambia hivi ili uweze kulipata katika mahesabu.
Kuna mtu anaitwa nani? Ahabu. Alafu kuna mtu anaitwa nani? Yezebel. Hii ilikuwa ni michoro ya maumbo. Hii ni kwa mujibu Bwana asema hivi. Umeelewa vizuri? Kwa Ahabu ulikuwa ni mfano, kwa sababu ujumbe unahusu Eliya na Elisha ulikuwa wa wafalme wa kwanza na wafalme wa pili, ulikuwa ni unabii wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 upande wa watu wa mataifa. Sasa wakati Eliya anatokea, sawa, kuna mtu anaitwa Ahabu na mke wake anaitwa nani? Yezebel, alikuwa ni malkia wa mfalme. Nikamwambia kwamba Ahabu huyu ni mfano wa dola ya Roma. Dola nini? Dola ya Roma ya kidini, ya kidini ijulikanayo, sawa, kama Holy See. Kwa nini Holy See? Au wanaita bahari takatifu, bahari takatifu. Mlipata vizuri hapa. Na huyu Yezebeli ni mfano wa Marekani. Marekani. Mungu alizichora hizi kutoka kwenye picha za watu kuelezea matukio ya mataifa yatakayotokea kuelekea siku za mwisho na uchafu wote utakaoendelea ulimwenguni. Umenipata vizuri? Ndio maana unaweza kuona kwamba mifumo yote ya uharibifu duniani, style zote na fashion zote za wanawake, sawa, zinatoka Hollywood, Los Angeles, Marekani. Umenipata vizuri? Style zote unazoziona duniani zote, umenipata vizuri, zote asili yake wapi? Ni Hollywood, Marekani. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kwa sababu Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo. Mungu huyatambua mambo kabla hayajatokea. Mungu huchunguza tabia za Ibilisi, unapata vizuri, na kujua ni namna gani atakuja kufanya na namna ya kumdhibiti ili afanye kile Mungu alichokichungulia kabla ya jambo lolote kutokea. Watu mnanipata vizuri? Kwa sasa unaona kuna Holy See ambayo ni dola ya Roma ya kidini plus Marekani. Sasa wakati haya yanainuka duniani, naomba hapa nyanyua kidogo uweze kulipata. Kunja, kunja tu. Yes. Wakati haya yanatokea, sawa? Eliya awamu ya 4 akatokea duniani. Eliya awamu ya ngapi? Niliwaambia huyu aliitwa William Marion nani? Branham. Yeye alipotokea kama Eliya awamu ya 4. Kwa nini Eliya awamu ya kwanza alikuwa ni Eliya Tishbi? Eliya awamu ya pili alikuwa Elisha. Eliya awamu ya tatu alikuwa Yohana Mbatizaji au Yohana Zekaria. Eliya awamu ya 4, sawa, William Marion Branham. Sasa wakati Eliya awamu ya 4 anatokea ulimwenguni, ilibidi huduma yake ifanane kama na Eliya Mtishbi na mapambano yake yafanane na Eliya nani? Eliya Mtishbi. Kwa nini? Ramani ishatengenezwa. Mungu hawezi kubadilika katikati. Watu wengi wanapata vizuri. Lazima ile ramani iwe vile. Ndio maana William Marion Branham alipotokea mwaka 1933 anaanza huduma. Mwaka 1937, sawa, dini na madhehebu ya dunia wakaunda kitu kinaitwa WCC. WCC wanaita World, sawa, Christian Council. World Christian Council. Na mkakati mkubwa ulioanzishwa ni kupinga ujumbe wa William Marion Branham. Na walitumia nguvu ya uwekezaji walionao kupitia kwenye vyuo vyao vya theolojia, wakaanza kuupinga kwa mafundisho yao ndani ya nini? Ya vyuo vya theolojia. Umenipata vizuri hapo? Kukataa ujumbe wa William Marion Branham. Kumbe wakati wanafanya vile, lilikuwa jambo lile lile kwa namna ile ile iliyotokea wakati ule wa Eliya Mtishbi. Wakati Eliya Mtishbi anatokea, anatangaza hukumu ya Mungu juu ya watu wa kizazi kile. Mnapata vizuri? Manabii wa uongo wanatangaza nini? Baraka kwa mfalme. Watu mnanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo wakapishana kati ya Eliya Mtishbi na nani? Na wale manabii wa uongo wa Baali wa wakati ule. Mnapata vizuri? Nini kilitokea? Ndiko Eliya baada ya kipindi kile cha miaka 3 na miezi 6, hali ilipokuwa mbaya sana ndani ya taifa, Eliya alipojionyesha akamwambia Ahabu, niitie Manabii wote wa bahari, tukutane juu ya shindano la mlima Karmel. Walipokutana, Eliya akaleta shindano, na bila shaka yote Eliya alifanya, alishinda lile shindano. Kama ilivyotokea wakati ule, katika lile shindano Mungu alishuka. Mungu alifanya nini? Alishuka kwa mfano wa nguzo ya moto. Na ndivyo ilivyotokea kwa William Marrion Branham. Niliwaambia mwaka 1950 nguzo ya moto ilifanya ilishuka juu ya kichwa cha William Marrion Branham kuonyesha jambo lile lile kwa mchoro ule ule, Mungu asiyebadilika kwa namna yoyote. Watu mnapata vizuri. Sasa kwa nini Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 wanachorwa katika mahesabu kutoka kwenye Eliya Mtishbi kwenda kwa Elisha, kuleta mahesabu kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika ufunuo wa nini? Ufunuo wa Roho, hasa upande wa watu wa mataifa. Kwa nini Mungu aliweka hizi anwani? Sababu yake ilikuwa ni nini? Barabara nzuri, lazima tulipate katika mahesabu. Kwa nini Mungu alifanya haya? Hesabu zake zilikuwa ni nini? Kwa nini Mungu aliweka siri hii katika michoro hii? Leo dunia inashuhudia Eliya anatokea, sawa, William Marrion Branham. Wakati huo dunia itashuhudia tena Eliya anafanya anatokea. Kwa nini anatokea mara mbili? Kwa nini awe anatokea mara mbili? Kuna sababu ya michoro yake. Ni Mungu asiyebadilika wakati wote, ana sababu. Kwa nini aliweka vipindi hivi viwili kuleta mahesabu ya kitu kimoja katika ufunuo wa Roho? Bwana nzuri, lazima tulipata katika mahesabu. Fungua nyingine tuweze kwenda vizuri hapa. Sasa kabla kuona hiyo sababu, nataka tupate uthibitisho usio na shaka yote kwamba huyu Eliya na Elisha ulikuwa ni mchoro wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 kutoka upande wa watu wa mataifa. Bwana nzuri. Baada ya kuona kwamba Ahabu ulikuwa ni mchoro wa usio na shaka yote, ulikuwa ni mchoro wa dola ya Roma ya kidini ya sasa iliyokuwa inatawala dunia kwa siri. Umepata vizuri? Kwa sababu muda wake umekwisha. Umepata vizuri? Katika ulimwengu wa dola ya Roma ya kidini muda wake umekwisha. Saa hizi anayesubiriwa achukue madaraka yake, na bila shaka katika ulimwengu wa Roho Mungu alikwisha tangaza utawala wake, bila shaka yote ni dola ya Urusi ambayo bila shaka yote itainuka bila shaka yote, na hakuna kuizuia. Hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuizuia. Sasa nataka nionyeshe vitu kadhaa hapa ili tulipate katika mahesabu. Kwa nini nazungumza mambo haya katika ufunuo wa Roho? Sasa naomba fungua kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka mstari wa 47 hadi 48. Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka mstari wa 48. Hebu tusomee ndugu yetu.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili. Habari itakuja na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalia, siku zinakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao wamemjilia kutoka kaskazini, asema Bwana.
Hapo hapo nataka hapo ulipate mteule wa Bwana. Hii ni Yeremia. Tunaenda taratibu kwa sababu kuna sababu. Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka ngapi? 48. Anasema, enyi watu wangu tokeni kwake. Nani? Mtoke wapi? Nabii anachungulia katika jicho la ufunuo wa Roho. Watoke wapi? Lazima watoke kwenye dola ya Roma. Dola nini? Ya Roma ya sawa eh? Sawa eh? Ya kidini iliyoleta mafundisho ya miungu watatu. Miungu wangapi?
Miungu watatu ambao hii miungu ni mfano wa sanamu. Sanamu. Sasa sanamu si ya kuchonga tu, ni sanamu iliyotengenezwa kwa akili ya mwanadamu ambayo ni theolojia. Theolojia. Umeipata vizuri hapo? Sasa Mungu anamwambia tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa nini? Rejea hapo ndugu yangu kidogo ili tuweze kulipata, watu waweze kulipata, kwa sababu tunairekodi kwa ajili ya mahitaji ya wateule mahali kokote duniani. Ndio.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana kila mmoja wenu.
Sikia, tokeni kwake. Kwa nini kuna hasira ya Bwana? Kwa nini hasira ya Bwana? Bwana amefanyika kuwa miungu. Wateule mnapata vizuri?
Amen.
Na hiyo hasira iko wapi? Fungua Yeremia sura ya 16 mstari wa 20. Nataka uone hii kitu ili ujue wapi unapaswa ukimbie na kuna nini hasa kuelekea moja kwa siku hizi za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio ndugu.
Je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu?
Je, mwanadamu atajifanyia miungu wasio miungu? Watatu hao. Unaona vizuri? Je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu? Ndio, endelea.
Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Yehova.
Nao watajua kwamba jina langu nani? Ni Yehova. Umeona hiyo hasira ya Bwana juu ya kutengeneza miungu ya dunia, miungu ya watu wa mataifa. Wakaacha kumsikiliza Mungu wa Waebrania ambaye ndiye alileta ufunuo, umeelewa vizuri, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Na yeye ndiye alitoa agizo pale mjini Yerusalemu kwamba msiondoke, subirini ahadi ya Baba mpaka nitakapowavika uweza ndiko mtoke. Injili ikaanza pale. Umeelewa vizuri? Huoni mitume wakitaja miungu watatu mahali kokote. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaweza kuelewa kwa nini Mungu anamtuma Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ngapi? Ya 5. Kuna sababu ya kushughulikia duniani. Kuna sababu ya kuyashughulikia mapotofu ya ulimwengu ambayo yamefika kwenye kilele cha udanganyifu wao. Ndio maana kuna sababu Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 atatokea ulimwenguni bila shaka yote. Ambayo Eliya awamu ya 4 William Marrion Branham ametokea. Eliya awamu ya 5 bila shaka yote atatokea mojawapo ya siku hizi. Watu mnapata vizuri. Rudi ile Yeremia 51 45 mpaka 48 ili tuweze kupata mahesabu haya. Ndio.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana kila mmoja wenu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi.
Msiogope habari itakayosikiwa. Hiyo habari haijatokea, ndio inaenda kutokea hivi karibuni. Mojawapo ya siku hizi za mwisho, habari yenyewe inaenda kusikika. Watu wale mnanielewa vizuri? Habari yenyewe ndio maana nairekodi hapa, inaenda kusikika mojawapo ya siku hizi. Habari itatoka. Ehe, ndio mteule.
Maana habari itakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja.
Hapo hapo. Nataka hapa watu walipata wateule. Walipata vizuri? Walipata vizuri sana. Anasema hivi, habari itatoka mwaka mmoja. Mwaka? Mwaka nini? Mwaka mmoja. Itasikika habari na mwaka wa pili. Mwaka nini? Mwaka wa pili. Sasa Mungu ni Mungu mashuhuri sana wa kuficha siri zake. Na lazima iwe kwa njia ya ufunuo wa Roho. Nilieleza hii katika baadhi ya jumbe ambazo tunaendelea kuzihubiri. Habari itasikika katika mwaka mmoja. Mwaka unaotajwa hapa, Mungu hataji mwaka huu, hii miaka tulionayo. Mungu alikuwa anahitaja karne. Anataja nini? Karne ya 20. Na karne ya ngapi? Karne ya 21. Habari itasikika kwenye karne ya moja kwenda kwenye karne itakayofuatia. Umenipata vizuri? Karne ya 20, William Marrion Branham alianza huduma yake mwaka 1933.
Mpaka mwaka 1960 na ngapi? Na huduma yake 65. Na huduma yake ilikuwa ikipambana na dola ya Roma ya kidini ambaye ni Ahabu wa Agano la Kale aliyochorwa kwa njia ya michoro, ambaye Ahabu huyu wa Agano la Kale kwenye mchoro wa huu wa ufunuo wa Roho ni dola ya Roma ya kidini. Watu wengi mnanipata vizuri? Wakati Branham anapambana na tabia na mienendo na uharibifu wa mifumo ya kimaisha ya ulimwengu, wakati anapambana na mifumo ya Marekani, mnanipata vizuri? Ulikuwa Marekani ilikuwa ni mfano wa Yezebel, umeona, wa maumbo aliyochora kutoka kwenye Agano la Kale. Sasa wakati anazungumzia na kutoa hukumu juu ya upotofu uliofanyika duniani, yeye ndiye alikemea juu ya miungu watatu. Ndio maana alileta fundisho lake kwamba Mungu hana nafsi tatu, bali Mungu ana nafsi moja, ila Mungu ana ofisi tatu. Lakini sio ujumbe wetu kuelekea moja ya siku za mwisho. Sisi tunazungumzia habari ya mraba. Mraba nzuri hapo. Yes, tunazungumza juu ya Adamu anarudi mahali pake. Sawa eh? Yes. Bila shaka yote. Sasa tunasema habari itasikika katika mwaka mmoja na mwaka wangapi? Wa pili. Katika karne ya 20 hii tulionayo, mojawapo siku hizi lazima Eliya awamu ya 5 atasimama duniani. Na mafundisho yake bila shaka yote, moja lazima, umeelewa vizuri? Lazima atangaze habari yenyewe ambayo Branham alianza kuitangaza kidogo. Alianza kuleta ukurasa wa habari yenyewe. Umeelewa vizuri? Yeye sasa ataitangaza haswa hiyo habari. Wateule mnaelewa vizuri? Rejea pale ili tuweze kulipata mteule. Ndio.
Maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili habari itakuja. Na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala.
Sikilizeni hapo. Mwenye kutawala, mwenye kutawala atashindana na nani? Mwenye kutawala. Nabii Yeremia wakati anatabiri jambo hili alikuwa anatabiri mabadiliko ya ulimwengu yatakayotokea kuelekea siku hizo mwisho. Mwenye kutawala nani? Nani anayetawala? Mtawala wa karne ya 20 ni dola ya Roma ya kidini. Naelewa vizuri hapo. Mtawala wa dola ya 20, wa karne ya 20 ilikuwa ni dola ya Vatikano au dola ya Roma ya kidini ijulikanayo kama Holy See. Yeye ndiye mtawala. Na dola yake kimahesabu ambayo yatakuja kwenye jumbe zingine, utawala wake unahesabika mwaka 1929 mpaka mwaka 1999. Muda wake uliisha utawala dunia. Wakati anainuka hapa, unaona vizuri, kuelekea kwenye mageuzi ya vita pili ya dunia mwaka 1939 kwenda mwaka 1945, unaona vizuri, ndiko Marekani inainuka. Na wakati Marekani inainuka, Marekani haijawahi kuwa super power ya dunia. Marekani ni mtekeleza sera wa dola ya saba ya dunia ambayo ni Vatikano, bila shaka yote. Na hii haiwezi kupingwa kokote, bali kokote duniani. Umeelewa vizuri? Wahubiri wanaohubiri kwamba Marekani ni super power, basi kuna hesabu umelikosea. Marekani haijawahi kuwa super power duniani, never. Bali yeye ni mtekeleza sera wa mipango iliyofichika ya siri ya dunia. Sasa nawaeleza leo kwamba kwa ufunuo wa Roho mwaka 1929 dola ya Roma ya kidini ilianza kutawala rasmi, barabara kimifumo mwaka 1999. Na waonya leo na walie leo hii, muda wao ulifanya ulikwisha. Kwenye ulimwengu wa Roho Mungu akafanya mageuzi ya kiutawala kutoka mwaka 2000 kuja 2001, wakati ulimwengu huu unaingia kwenye karne ya 21. Mungu alilazimisha kwamba dola ya Urusi iinuke ichukue madaraka ya dunia. Ndio maana maandiko yanasema hapa, mwenye kutawala atashindana na mwenye kutawala. Na ukitaka kujua hilo, Vatikano na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na nchi zote za NATO walikuwa wakipambana na Urusi tokea kwenye karne ya 20. Lakini kwenye karne ya 21 hii, pasipo shaka yote, Urusi Is a superpower of the world. Na hakuna wa kuizuia. Hakuna mfumo wowote wa kijasusi, wa kijeshi, wa kiuchumi, wa kisiasa utakayeweza kuishinda Urusi kuelekea moja hapo siku za mwisho. Wateule mnaelewa vizuri? Fungua nyingine hapa ili tuweze kulipata. Hakuna mtu yeyote wala kikundi cha watu kitakachoweza katika kuelekea siku za mwisho kuizuia Urusi isifanye kile ambacho Biblia ilisema habari zake. Ndipo maandiko yanasema kwamba mwenye kutawala dola ya saba ya dunia, dola ya ngapi? Ambayo hii ni Vatikano, au inaitwa Holy See, Holy kwa Kiswahili ni bahari takatifu. Sasa bahari haiwezi kuwa takatifu, kuna kitu wamekificha. Na jina wakati wao wamelichagua jina lao hili, hilo jina liko kwenye Biblia. Yaani Mungu alichungulia kabla haijatokea. Nilipata vizuri hapo. Alichungulia kabla. Nilipata vizuri. Tutaonyesha kwenye jumbe zingine. Sasa sio ujumbe wake. Kwa wakati dola ya saba inainuka duniani, lazima ishindane na dola ya ngapi? Ya nane ambayo ni Urusi. Maandiko yanasema dola mwenye kutawala shindana mwenye kutawala. Lakini habari itasikika kutoka kaskazini. Kutoka wapi? Rejea tena ndugu yangu pale ili tuweze kupata.
Habari itasikiwa,
Yeremia 51. Ndio, twende.
basi wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili. Habari itakuja na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalieni, siku zinakuja, ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watamjilia kutoka kaskazini, asema Bwana.
Watu waangamizao watatoka wapi? Kaskazini. Na niliwaambia kwamba kwenye ramani ya ulimwengu Urusi ndio taifa pekee ambalo linaonekana limekaa kwenye Arctic kule kaskazini mwa ulimwengu, I mean kaskazini mwa dunia. Wote wewe mnaipata vizuri? Iko kule juu. Upande wake wa mashariki imepakana na Korea Kaskazini, imepakana na Japan, imepakana na China pia. Umeipata vizuri? Lakini upande wake wa mashariki una bahari ile ya Pacific ya mashariki. Upande wake wa magharibi inapakana na Marekani. Umeipata vizuri? Katika jimbo lile la Alaska, Marekani. Bila shaka yote ni taifa ambalo square meter zake ni kubwa kuliko taifa lolote. Ndio taifa ambalo lina rasilimali nyingi zaidi kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu huu tulio nao. Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri? Na Mungu alifanya hivyo. Mungu alitengeneza hii michoro yake mwenyewe. Ndio maana moja kuelekea siku hizi za mwisho Urusi itainuka na hakuna kuidhibiti, kwa sababu maandiko yalikwisha chorwa. Mwenye kutawala atashindana na mwenye kutawala. Sasa wakati mwenye kutawala mmoja, dola ya Vatikano inainuka akiwa na Yezebel ambaye ni Marekani. Umeelewa vizuri? Wakati huo huo Eliya awamu ya 4 akatokea William Marrion Branham akapambana na uchumba wa dini na madhehebu wa miungu watatu. Umeelewa vizuri? Pia akapambana na mifumo ya kitabia na maporomoko ya tabia za mwanadamu ulimwenguni kutokana na mafundisho na upotofu uliotokea Marekani. Watu mnaelewa vizuri hapo? Wakati haya yakitokea, mwenye kutawala atashindana mwenye kutawala. Lazima haya matukio mawili yaambatane na Eliya awamu ya 4, Eliya ngapi? Urusi wakati inainuka, Russia, umeelewa vizuri? Urusi ikiinuka, wapi tutaipata katika mahesabu haya? Fungua Biblia ndugu yangu ili tuweze kuunganisha hilo, ili watu waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Umeelewa vizuri? Yes. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sawa eh? Sura ya 19 Mstari wa 15 mpaka wa 17. Turejee kidogo ili tuweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Ndio.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahala pako.
Hapo hapo. Sasa angalia Wafalme wa Kwanza, Wafalme. Sawa eh? Wale wanaofuatilia sura ya 19 mstari wa 15 mpaka ngapi? Eliya alifanya shindano la mlima Karmel. Baada ya kushinda lile shindano, kutokana na Mungu kushuka juu ya nguzo ya moto na kuiteketeza ile dhabihu, Eliya akapata jawabu la jumla, akawaambia wakamateni hao manabii wote wa uongo, alafu akaenda kuwachinja kwenye kijito Kishoni. Sawa eh? Sasa alipowachinja wale walikuwa ni manabii wa Yezebeli. Yezebeli ndiye aliyeingiza miungu ya baba yake. Baba yake aliitwa Etibaali, alikuwa ni mfalme wa Sidoni, na Wasidoni walikuwa wanaabudu mungu mke wa Kisidoni. Wateule mnanipata vizuri hapo? Sasa Yezebeli alipopata habari kwamba Eliya amewaua manabii wake wa uongo, ndiko Yezebeli akasema lazima nitamuua Eliya. Sawa eh? Eliya alipopata habari kwamba Yezebeli mwenye jeshi, sawa eh, kashatangaza kwamba unatafutwa utauawa, Eliya akakimbia, akakimbilia mlima Horebu, kule ambako Musa alipokea zile sheria. Sawa eh? Akiwa juu ya kilele cha mlima umbali wa mita 2282, nabii wa Bwana akiwa kule peke yake akitetemeka na baridi kubwa, umenipata vizuri, akiwa kule juu, ndiko Mungu akajifunua kwake. Ndiko Bwana akamwambia, sasa huduma yako umemaliza, sasa rudi katika jangwa la Dameski. Jangwa la nini? Dameski ndio Sham. Umenipata vizuri? Dameski ndio nini? Sham. Na Sham maana yake ni Syria ya leo. Kwa alichokifanya yeye, akarudi kwa njia ya Syria ili aingie ndani ya taifa la Israeli. Wateule mnanipata? Lakini Mungu anamwambia ukifika, kwanza mtie mafuta Hazaeli mfalme wa Sham. Kwa sasa ni Syria, ya mipaka ya sasa iko ndani ya Syria. Umenipata vizuri? Ilikuwa ndani ya Syria sasa. Kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme. Alafu nenda kamtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Alafu nafasi yako mweke Elisha. Kwa nini nimemchagua Elisha kuwa nani? Kuwa nabii mahali pako. Wateule mnapata vizuri? Kwa unaona hii inafahamika sana. Lakini kwa mahitaji ya sasa tuna rekodi, kukawa na vitu vitatu. Ya kwanza kulikuwa na nani? Hazaeli. Wa pili alikuwa nani? Yehu. Tatu alikuwa nani? Elisha. Hazaeli, Bwana alichoniambia, Hazaeli ulikuwa ni pia ni mchoro kama ulivyokuwa Ahabu na Yezebeli. Akamwambia Hazaeli ni sawa na China sasa. Ndio maana leo ulimwengu unashindwa kuelewa kwa nini China inakuwa kwa. Nimewahi kumsikiliza mhubiri mmoja anahubiri kwamba China na yenyewe itakuja kuwa super power kabla ya unyakuo wa kanisa. Amepotosha. Sawa, China is not a super power. Super power inayokuja ambayo bila shaka yote imekwisha tangazwa katika ulimwengu wa roho toka mwaka 2020, I mean 2000 kuja 2001, wakati ulimwengu unakwenda kwenye karne ya 21. Super power ya ulimwengu ni Russia, ni Urusi. Ni Urusi bila shaka yote. China ni mtekeleza sera na mipango asili. Ndio maana mwana akaniambia hivi, China na Urusi kwenye ulimwengu wa roho ni taifa moja, lakini katika maumbo yanaonekana ina mipaka. Mungu aliitengeneza hayo mataifa kwenye roho, ameyafanya kuwa taifa moja. Ndio maana hakuna mtu yeyote wala kikundi cha watu wala taifa lolote duniani wanaweza kuondoa ushirika uliopo kati ya Urusi na China. Wateule mnapata hizo? Kama ilivyo dola ya Roma ya kidini na Marekani, mnapata hizo? Kwenye ulimwengu wa roho, sawa, ni mataifa moja, ni wamoja bila shaka yote, wakifanya mambo yale yale kuyatimiza Za maandiko. Na bila shaka yote muda wao umekwisha. Lazima Russia inuke kwenye moja ya siku za mwisho. Sasa Biblia inasema mwenye kutawala atashindana mwenye nini? Wakati mwenye kutawala atashindana mwenye kutawala, lazima mwenye utawala mmoja, hasa huyu wa saba, lazima aanguke. Ndio maana maandiko yanasema kwamba habari itasikika kutoka kaskazini. Wapi huko? Urusi aliko, Russia iko kule juu kabisa. Habari itasikika kutoka kaskazini. Na habari hiyo ni ipi? Ni habari mbaya juu ya mfalme wa kusini. Kwa sababu Daniel sura ya 11 inaitambulisha dola ya saba ya dunia kama dola ya kusini, ama ndio dola ya Vatikano au wanajulikana kama Holy See. Alafu Urusi inajulikana kama dola ya kaskazini. Daniel sura 11. Yeremia anataja mfalme huyu, dola ya kaskazini itakuja, watu waangamizao watatokea upande wa kaskazini kuja kufanya nini? Kufanya uharibifu juu ya dola ya kusini kabla ya kuja kwa Yesu. Mambo haya yatatokea kabla ya kuja kwa unyakuo wa Yesu. Haya mambo yatatokea. Yatatokea bila shaka yote. Yatatokea kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio maana leo unaona Urusi inainuka. Udhibiti unafanyika kwa kila hali, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa nini yanakuwa magumu? Barabara ni Mungu aliinua Urusi inuke. Hakuna wa kuizuia. Ndio maana na rekodi, hakuna wa kuzuia dola ya Urusi isiinuke duniani. Hakuna namna yoyote ile. Hakuna namna yoyote itakaweza kufanyika kuzuia dola ya Urusi. Sasa wakati Urusi inainuka na China, lazima dunia itamkuta Elisha yule aliyochorwa kwenye Agano la Kale. Roho ya Eliya awamu ya 5 itatokea kwa mfano wa Elisha kabla ya siku za mwisho, kabla ya kuja kwa Yesu.
Amen.
Kwa wakati dunia Urusi inainuka, China inainuka, lazima watu watasikia duniani sauti itakayowarejesha watu kwenye michoro yote na mahesabu yote. Kila siri iliyowahi kuhubiriwa kwenye Biblia itafunuliwa. Kila kilichowahi kuwekwa na Bwana kwa ajili ya wakati wa siku za mwisho kitafunuliwa kuelekea siku za mwisho. Ndio maana unaona ujumbe unahubiriwa, ujumbe wa mraba. Adamu anarudi mahali pale pale, kwa sababu hakuna ujumbe mwingine. Adamu anatakiwa anyakuliwe aondoke. Barabara nzuri. Bila shaka yote. Hii ndivyo ilivyo na ni michoro isiyobadilishwa. Iko hivyo wakati wote. Ndio maana unaona China inainuka, Urusi inainuka. Kwa nini? Kwa sababu Eliya awamu ya 4 alipoinuka, zama zake alikuwa na Ahabu yule wa maumbo ambaye alichorwa kwa njia ya michoro kuja kwenye Ahabu wa kiroho ambayo ni dola ya kusini mwa ulimwengu, ambayo hii inajulikana kama dola ya Vatikano. Wakati huu Yezebeli akiwepo. Barabara nzuri. Na Yezebeli huyu ni Marekani. Wakati haya mabadiliko yanatokea, lazima sasa Eliya awamu ya 5 atokee duniani, na akiinuka lazima Urusi na China ifanye ziinuke. Kwa nini? China itatekeleza Biblia kwa namna wasioijua. Yaani wao wataweka mipango yao ya maendeleo na kila kitu, lakini wataitekeleza Biblia. Urusi itatekeleza Biblia. Sasa yuko mhubiri anasema kwamba China, bora eh? Kwa hiyo China haiwezi kuwa superpower. China ni mtekeleza sera. Kwa lugha nyingine, China ni jemedari wa mikakati na mipango ya siri, sawa eh? Inayoratibiwa na dola ya Urusi ambayo ndio superpower ya ulimwengu. Hawatanielewa leo wala kesho. Wakati atakapoanza kuzidhihirisha ndiko watu wataelewa kwamba ni Yesu alikuwa anasema kuelekea moja siku za mwisho.
Amen.
China is not the superpower. China ni jemedari kama alivyokuwa Marekani. Barabara nzuri.
Amen.
Yes. Nimewahi kumsikiliza mwingine anasema Marekani ndio superpower ya mwisho duniani kabla ya kuja kwa Yesu. Atakuwa amekosea kwa sababu Marekani haijawahi kuwa superpower ya ulimwengu. Marekani ni mtekeleza sera kwa mujibu wa Biblia. Ni mtekeleza sera. Nilipata vizuri.
Amen.
Yes, ni mtekeleza sera. Na Kwenye ujumbe wa kuinuka kwa Urusi kuelekea siku za mwisho, nitayaweka hayo yote hadharani kwa sababu Yesu ameyafunua kwangu. Umenipata vizuri? Watalipata kujua kwa Marekani hizi wote ni mtekeleza sera tu basi. Biblia ilisema hivyo. Sawa teule.
Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa bila shaka yote Eliya awamu ya 4 anatokea na Eliya awamu ya 5 anatokea katika kipindi ni kama kinafanana. Wote wanatokea ndani ya wakati wa saba, nyakati ya saba ya kanisa. Niliwaambia kuna nyakati za kanisa. Nyakati za nini? Nyakati za kanisa. Nataka hapa sio ujumbe wake, lakini tulipate. Sawa, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 yanatajwa makanisa saba. Kanisa la kwanza linaitwa kanisa la Efeso. Kanisa la pili linaitwa kanisa la Smirna. Kanisa la tatu linaitwa kanisa la Pergamo. Kanisa la nne linaitwa kanisa la Tiatira. Kanisa la tano linaitwa kanisa la Sardi. Kanisa la sita linaitwa kanisa la Philadelphia. Na kanisa la saba linaitwa kanisa la Laodikia. Hii ilikuwa ni miji ya pale Mashariki ya Kati. Sawa eh?
Amen.
Na eneo kubwa ya haya makanisa au hii miji ilikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Kwa zama zile haikuwa Uturuki. Umepata vizuri? Kwa sababu zote zilikuwa chini ya dola ya Roma. Umepata vizuri? Zote zilikuwa chini ya dola nini? Dola ya Roma. Lakini kwa ramani ya sasa maeneo makubwa yalikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Maeneo hayo ni kama yafuatayo: Efeso, Smirna, umepata vizuri? Tiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia yalikuwa ndani ya nini? Ndani ya Uturuki ya sasa. Pergamo pekee ndiyo ilikuwa ndani ya Ugiriki ya sasa. Pergamo peke yake, yani lile kanisa la tatu. Sasa Mungu hutumia kanuni yake ile ile ya maumbo. Mungu alitumia haya maeneo kuchora tabia za nyakati za kanisa kwenye upande wa mataifa. Kutokea wakati ule wa kwanza ambapo Paulo alipochukua ujumbe kutoka mjini Yerusalemu na kuupeleka watu wa mataifa. Watu mnaelewa vizuri. Sasa nyakati ya saba ya kanisa ambayo inajulikana kama kanisa la Laodikia ndio hasa sasa tulipo, lakini kwa mahitaji ya wengine ambao wanafuatilia duniani kote, jumbe hizi nataka tuweke hii ili sio ujumbe wake, lakini niweke kwa mahitaji ya watu wanaokuwa wanafuatilia ujumbe huu. Kanisa la kwanza linaitwa kanisa la Efeso. Inaaminika kwamba muda wake ulikuwa mwaka wa 53 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 170. 100 na ngapi? 170. Kanisa la pili liliitwa kanisa la Smirna. Smirna inaaminika kwamba mwaka wa 170 mpaka mwaka 312. Kanisa la tatu liliitwa kanisa la Pergamo. Pergamo hili ndio lilitokea kwenye Uturuki, Ugiriki ya sasa. Ni eneo ambalo liko ndani ya Ugiriki ya sasa, hii Pergamo. Inaaminika mwaka 312 mpaka mwaka 606 muda wake ulikuwa umekwisha. Kanisa lilofuata ni Tiatira. Tiatira ambayo nayo ilikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Ni mwaka wa 606 mpaka mwaka 1520. Kanisa lilofuata linaitwa Sardi. Sardi inaaminika mwaka 1520 mpaka mwaka 1750. Kanisa lilofuata ni Philadelphia. Philadelphia inaaminika mwaka 1750 mpaka mwaka 1906. Watu wale mnaipata vizuri. Alafu kanisa la mwisho sasa ni Laodikia, Laodikia ambako hasa tulipo, inaaminika mwaka 1906 wakati umwagiko wa Roho ulifanyika kwa upande wa watu wa mataifa baada ya anguko la kanisa kutoka mwaka 312 kwenda mwaka 300 na ngapi? Mwaka 606. Kwa sababu kanisa la Pergamo au wakati wa zama za Pergamo ndiko dola ya Roma ilileta fundisho la miungu watatu mwaka wa 325, ambao bila shaka unaupata kati ya mwaka 312 kwenda mwaka 606. Hapa ndiko udanganyifu ulikozaliwa kwenye kanisa la Pergamo. Watu wanataka mnalipata zuri hapa.
Amen.
Hapa kwenye Pergamo. Na ukitaka kujua hicho kwamba hapa ndiko shetani Alileta fundisho lake la uongo. Hapa ndiko alikuja kuichafua ulimwengu. Hapa ndiko hasira ya Mungu ilianza, yani Mungu akaanza kutengeneza hasira yake kuelekea siku za mwisho, kuelekea kwenye vita ya Armageddon, kutokana na udanganyifu. Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo. Ndio tulipata kidogo. Fungua kitabu cha Ufunuo. Haya tusipoyapata kwa usahihi, unaweza kusema mtumishi anaweza anatoa labda ya kwake. Ni Biblia ilisema. Fungua kitabu cha Ufunuo ndugu yangu. Fungua Ufunuo sura ya ili tulipate katika mahesabu, sawa? Fungua Ufunuo sura ya pili. Tayari. Fungua Ufunuo sura ya pili, anza mstari wa 12, sawa, mpaka wa 17, ili tusome ndugu yetu. Naomba usikilize vizuri sana, kwa sababu nimewaambia kwamba anguko lilianza hapa. Pamoja fundisho la uongo lilianza kuanzia mjini Yerusalemu, kwa sababu kuliibuka na fundisho la Wanikolai waliokuwa wanapinga injili ya Yesu, wakaanza kuweka yani hii unaiona leo hii ya watu kufanya biashara, kutafuta fedha nje ya injili, haikuanza jana wala juzi, ilianza tokea mjini Yerusalemu. Walikuja na fundisho la uongo inaitwa fundisho la Wanikolai. Ndugu za uongo wakaingia ndani ya kanisa, wakaanza kuleta mafundisho ya udanganyifu. Haukuwa ufunuo roho. Na uthibitisho wa jambo hili, kabla hujaendelea hapo kwenye Ufunuo, hebu tulipate hili. Nataka tupate uthibitisho kidogo, sawa eh? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume ndugu yangu, ili watu waweze kulipata hili. Kwamba mafundisho yalikuwa ya uongo ilianza. Umelipata vizuri? Umelipata vizuri? Yes. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 20. Sawa? Anza mstari wa 28 ndugu yangu. Wa 28 mpaka wa 32. Hebu tusome kidogo.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi waandamio wao. Kwa hiyo kesheni mkiomba, kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusu busu.
Wakihuzunika zaidi kwa sababu ya neno lile alilolisema ya kwamba hawatamwona uso tena, wakamsindikiza hata merikebuni.
Anatosha. Sasa umeona hapo Paulo anaeleza wazi kabisa. Baada ya kuondoka kwangu najua mbwa mwitu watafanya nini? Wataingia ndani ya kundi. Sikilizeni vizuri hapo. Najua baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu watafanya nini? Wataingia ndani ya kundi na hawatalionea huruma. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wataleta mafundisho ya mashetani. Paulo alikuwa anajua kama nabii wa Bwana, kwa sababu alikutana nao. Umenipata vizuri hapo? Kwa hiyo unaona pasipo shaka yoyote kwamba tokea mwanzo, ndio maana pointi yetu iko hapa. Sawa eh? Pointi yetu iko hapa. Tokea mwanzo Paulo ndiye alikuwa mjumbe wa kanisa la kwanza la Efeso. Nanipata vizuri hapo? Anasema na iwaelezea watu wa mataifa, najua mbwa mwitu watakuja, wataingia ndani na kuharibu mafundisho ya kweli. Wateule mnapata vizuri?
Amen.
Baada ya Paulo akainuka mjumbe wa pili anaitwa Ireneo. Baada ya Ireneo, wakati wa Martin, ndiko dola ya Roma ikaleta kitu cha hofu kuwahi kutokea katika historia ya wanadamu. Wakaleta miungu ambayo haikutokana na Mungu wakati wowote. Sasa naomba hapa ufungue, rudi pale kwenye Ufunuo sasa.
Amen.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa Ufunuo sura ya 2. Sawa eh? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Ihakiki vizuri, sawa eh? Ufunuo sura ya 2, sawa eh? Anza mstari wa 13, sawa eh? Nao mstari wa 12 mpaka mstari wa 17, ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hapo hapo. Sikia hiyo. Mungu ni Mungu mashuhuri sana. Ufunuo huo unatoka wa kitabu cha Ufunuo ulikuwa mwaka wa 90 na ngapi? Na 6 kwenda mwaka ngapi? 98. Wateule mnapata vizuri? Yaani ni unaweza kusema kwamba ufunuo wa kitabu cha Ufunuo ulikuwa unatoka wakati wa zama ya kanisa la Efeso. Mnalipata vizuri hapo?
Amen.
Mnaelewa vizuri?
Amen.
Wakati huo Pergamo haipo. Kwa sababu Pergamo inahesabika mwaka 312 kwenda mwaka 606. Mungu anamwambia Yohana, sawa, nenda kapeleke jumbe hizi kwenye hao makanisa. Ninajua kwamba Pergamo ndiyo mahali pa kiti cha shetani. Kwa nini? Kipindi cha Pergamo ndiko lilikuja fundisho la miungu watatu duniani ambao haukuwahi kuwako mahali kokote katika rekodi ya dunia. Wateule mnaelewa vizuri?
Amen.
Ndio unaona Mungu anamweleza Yohana, nenda kawaambie, nenda kaiambie nyakati ya tatu ya kanisa, kwamba nyakati ya tatu ya kanisa, najua mkaapo ndiko mahali pa shetani. Kwa nini? Ndiko shetani alikuja na fundisho la miungu watatu mwaka wa 325 kwenye baraza la Nikea. Hii haiwezi kupingwa kwa namna yoyote. Tutafunua kwa njia ya maandiko kueleza jambo hili bila shaka yote. Ndio mteule wa Bwana, endelea.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo nani?
Shetani.
Shetani. Hapo ambako shetani ameleta fundisho lake la uongo. Ndio maana unayotaka nieleze kwa nini Eliya wa 400 na Eliya wa 500. Umenipata vizuri hapo? Wateule mnaelewa vizuri hapo? Kwa sababu fundisho, ndio maana nataka ni tuchukue hii niwalete kwenye nyakati ya saba ya kanisa. Kwa nini Eliya Awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 wanatokea. Wanakuja kudhibiti nini? Barabara, kuna kitu kinadhibitiwa. Barabara, kuna kitu Mungu analeta zuio ili mashetani wote waanguke kuzimu. Ndio maana analeta ujumbe. Mungu alimtuma William Marrion Branham Eliya awamu ya 4, akaleta ujumbe wa zuio, na ndivyo atakavyokuwa katika siku za mwisho, ili mashetani wote waangukie shimoni. Bila shaka yote hii itatokea, bila shaka yote. Wateule mnaelewa vizuri. Nataka uone hiyo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 18. Bwana, tumeileta kwenye kanisa la Pergamo na miaka yake. Ndiko hapo napajua ndicho kiti cha shetani. Hapo ndiko mahali akaapo shetani. Kwa nini kiti cha Ibilisi ni kipi? Ni mafundisho ya miungu watatu ambayo kwenye Biblia haikuwahi kusemwa mahali kokote. Ndio maana tumesoma kwenye Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka ngapi? 48. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Mtoke wapi? Ndio maana Mungu alimtuma William Marrion Branham kuwatoa wateule kwenye mifumo ya uongo ya ulimwengu. Na ndivyo atakapotokea katika siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Ni mafundisho makali, lakini ndivyo yalivyo. Ni Bwana asema hivi bila shaka yote. Kwa sababu ukiendelea kuwa hivyo utatupwa kwenye shimo. Bila shaka yote utatupwa kwenye shimo. Kwa sababu shimo la tewa liliandaliwa kwa ajili ya watenda dhambi. Geuka mteule mahali kokote duniani. Toka kwenye mafundisho ya miungu watatu. Haikuwahi kuwa kwa namna yoyote katika rekodi za manabii wa Kiebrania wala mitume wa Kiebrania. Wateule walipata vizuri. Sasa ukiangalia ile mwaka 312 kuja mwaka 606 kanisa la Pergamo. Hapa ndiko mwaka 325 baraza linakaa, baraza la Nikea linakuja na miungu watatu. Na hiyo miungu weka M ndogo. Miungu wangapi? Usiweke M kubwa, ni M ndogo. Miungu watatu ambao hakuna ramani yake yoyote iliwahi kuchora, kwa sababu hakuna jambo lolote linaweza kuja mbele kama Mungu hakulichora tokea mwanzo. Huwezi kukuta jambo hili ya miungu watatu kwenye Biblia ya Kiebrania. Umeipata vizuri hapo? Huwezi kuiona mahali kokote. Ni watu walikuja na mikakati yao ya udanganyifu, wakatumia akili zao kutaka kuidanganya ulimwengu, lakini mteule hadanganywi. Hatuwezi kudanganyika wakati wote. Sasa Pergamo inasema hapo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 18, anasema napajua ukaapo ndiko kiti cha shetani, ndiko mahali pa shetani, lakini najua kwamba mnalishika neno jina langu, mmeitetea imani. Kwa nini? Hapa ndiko kipindi ambacho sawa, zama za giza zilipoanza kutokea ndani ya kanisa. Kumbuka hili ni kanisa la ngapi? La tatu. Mnakumbuka hiyo? Kanisa la ngapi hilo? La tatu. Kanisa la tatu kwenda kanisa la nne ni kanisa la Pergamo kwenda kanisa la Tiatira. Tuweke hapa. Hii ni Pergamo. Nini? Pergamo. Alafu mwaka 606 kuja mwaka 1520. Unapata vizuri? Hii inaitwa kanisa la Tiatira. Kumbuka haya makanisa haya mawili yanatokea kwenye mwenye uhai wa pili. Mnalipata vizuri hapo? Nataka hili nilifafanue vizuri. Rudi kwenye mchoro wa mwanzo kwanza ili watu waweze kulipata. Iko hivi. Kanisa la Efeso na Smyrna wao walitokea kwenye mwenye uhai mfano nini? Wa simba. Kanisa la Pergamo na Tiatira wao ni mwenye uhai mfano nini? Wa ndama. Kanisa la Sardi na Philadelphia wao wanatoka mwenye uhai nini? Mwanadamu. Hii ni Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na Ezekieli sura ya kwanza, mlipata vizuri? Mstari wa kwanza mpaka wa 26. Alafu Laodikia mwenye uhai mfano nini? Watai. Watu wamepata vizuri. Sasa kwa nini Pergamo na Tiatira wanatokea kwenye ndama? Mungu alikuwa anatabiri kwamba kipindi hiki dola ya Roma italazimisha kuanzisha imani ambayo haikuwahi kuhubiriwa na manabii wa Kiebrania wala mitume wa Kiebrania. Sasa wale wateule wa Mungu wa zama zile walikubali kufa, walikubali kutolewa dhabihu wafe kwa ajili ya kuitetea imani ya Yesu.
Ndio unaona Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 mpaka 18 anasema napajua ukaapo, kwa sababu ni mahali pa nini? Mahali pa shetani. Ndiko Ibilisi alipoinuka akitumia mtutu wa bunduki, alitumia kuwalisha watakatifu wa Mungu duniani kwenye maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Wateule wa kweli wa Yesu waliuawa kwenye hayo makanisa, walilazimishwa kufuata imani ambayo Biblia haikusema, hawakukubali. Wakalishwa kwenye simba wakali, wakaingizwa kwenye matanuru ya moto, wengine wakachomwa moto, wengine wakauawa katika vifo vya hovyo kabisa. Wengine walisulubiwa msalabani. Watu wengi mnapata vizuri. Na rekodi ya dunia kwenye tafiti za ulimwengu ni zaidi ya watu milioni 68 waliuawa na dola ya Roma. Mnapata vizuri?
Amen.
Waliua watakatifu wa Mungu, watu wasio na hatia, na dhambi hii kikombe chao kimejaa. Ndio maana unaona kwenye nyakati ya saba ya kanisa Mungu anamtuma ELIYA awamu ya 4 kumkemea, sawa, na kutangaza hukumu juu ya dola ya Roma ya kidini. ELIYA awamu ya 5 atafanya vile. Ndio maana Urusi inainuka. Urusi inatumika na Bwana kurejesha kisasi cha mauaji, kwa sababu waliua watakatifu wa Mungu na hawezi kupinga. Ndio maana nawaambia hasira ya Bwana imewaka juu ya mafundisho ya miungu wangapi? Watatu. Bwana akaniambia hivi, waambie wateule wangu watoke kwenye mifumo ya dini na madhehebu, wachukue ujumbe wa saa yao. Ninaelewa kwa kiasi gani nitapingwa ulimwenguni, nafahamu hiyo, lakini maadamu kazi ni ya Bwana, tuko tayari kwa jambo hilo.
Amen.
Yes, maadamu kwa sababu kazi ni ya Bwana. Ninajua mashetani haya yaliyovaa miili yenye itikadi ya kikasisi ndani yake iliyotengenezwa kwa akili zao, najua kwa namna gani watainuka duniani, lakini nawaonya, labda liwe wazo la mtu, lakini kama wazo la Yesu, kwa hasira inayokuja juu ya ulimwengu huu na mafundisho ya miungu watatu, nawaeleza kabisa, hata makanisa wahubiri wa Injili, wale wanaohubiri yale makanisa ya Kipentekoste na Kiprotestanti, wale wahubiri wa kweli, geukeni, kwa sababu msipogeuka Yesu atapitisha bakora. Bwana aliniambia hivi, nitasafisha kuelekea siku za mwisho. Ndio maana anainuka Urusi, anasema habari itasikika kutoka kaskazini, habari mbaya juu ya mfalme wa kusini, mfalme wa kusini na na mataifa yote ya Ulaya pamoja na mataifa yote ya NATO. Unaelewa vizuri? Hii itatokea. Ndio maana unaona kabisa kwamba anasema kwamba zama za mwaka 312 miaka 300 606 kanisa la Pergamo 606 mwaka 1500 mpaka 1520. Kipindi hiki kiliaminika kwamba hiki ndio kipindi cha hapa ndiko Ibilisi alipoanzisha fundisho lake, akatumia dola ya serikali kulazimisha dini iingizwe ulimwenguni nje ya mpango wa Mungu, Mungu wa Waebrania aliyetumia michoro yake kwa manabii wa Kiebrania. Ndio maana sasa unakuta kwenye kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho la watu wa mataifa ambalo lilianza mwaka 1906 mpaka hivi leo, mpaka hivi leo tuko kwenye nyakati ya saba ya kanisa. Lazima dunia itapokea ELIYA wangapi? ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5. Ambaye ELIYA awamu ya 4 William Marrion Branham alitokea. Watu wengi mnapata vizuri. Sasa nataka ni kwa mahitaji ya watu wengine ili watu waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Kwa nini nyakati ya saba inaaminika ilianza mwaka 1906? 1900 na ngapi? Na sita mpaka leo. Mpaka nini? Kipindi hiki ndicho kiliitwa kipindi cha umwagiko wa roho. Umwagiko wa nini? Umwagiko wa roho. Hii ilitokea Marekani. Ilitokea wapi? Marekani. Sawa eh?
Amen.
Kulitokea na ndugu mmoja wanamuita William Joseph Seymour. Seymour. Huyu ni Mwafrika, yaani tunasema ni Mwamerikani, lakini ni mwenye asili ya Afrika. Sawa eh? Akiwa na wenzake saba, akiwa na wenzake wangapi? Watu saba. Walikuwa kwenye kanisa moja, kwenye mtaa mmoja unaitwa Azusa. Azusa Street, Los Angeles, Marekani, California. Sawa eh? Wakiwa kwenye maombi usiku, wanamlilia Mungu, kwa nini hakuna kunena kwa lugha? Kwa nini Biblia ilisema kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste? Ishara na maajabu zilitokea. Kwa nini leo haya mambo hayapo? Barabara nzuri hapo. Wataalamu mnaelewa? Rudi kule tulikotoka ili watu waweze kulipata. Fungua hii ya kwa hii. Fungua hii. Fungua hii. Nataka nionyeshe kitu hapa. Sawa eh? Ili watu waweze kulipata. Niliwaambia wakati wa kanisa la Efeso, wakati wa kwanza wa kanisa kwenye karne ya kwanza, mlipata kwenda karne ya pili. Sawa eh? Hapa kulikuwa na kunena kwa lugha, ishara na maajabu yalifanyika. Wakati wa pili wa kanisa, kanisa la Smyrna, mwaka wa 170 kuja mwaka 312, ishara na maajabu zilifanyika, ziliendelea. Ulipofika wakati wa tatu wa kanisa la Pergamo, mwaka wa 312 kwenda miaka 606, hapa ndiko Ibilisi alipoanza kutumia nguvu ya serikali kulazimisha fundisho la uongo ambalo watu waliamua kukaa chini wakapitisha miungu ambayo Biblia haikusema. Kwa hiyo walichokifanya dola ya Roma ilikuwa ikiwaua wale wenye zile ishara na maajabu. Walikuwa wanalazimishwa wakane jina la Yesu, amini wakane fundisho lile la Yerusalemu. Unapata vizuri hapo. Sasa walipoendelea kutoka kwenye kanisa la Pergamo kuja kwenye kanisa la Tiatira, ulipofika mwaka 1520, ishara zote ndani ya kanisa zilipotea. Hapakuwa na kunena kwa lugha. Dini iliyoinuka ikawa ni dini moja inalazimishwa kwenye dola, kwenye ufalme wote wa dola ya Roma ya wazama zile. Ndiko anainuliwa mtu anaitwa Martin Luther. Martin nani? Luther. Kwa sababu mjumbe wa kwanza alikuwa Paulo, kanisa la Efeso. Kanisa la Smyrna alikuwa Ireneo. Kanisa la Pergamo alikuwa Martin. Kanisa la Tiatira alikuwa Kolumba. Kanisa la Sardi la tano sasa Mungu anamuinua Martin Luther, lakini hakuwa na ishara, hakuwa na kunena kwa lugha. Ujumbe wake ulikuwa ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, na hiyo imani itokanayo na neema ya Yesu, na hiyo neema lazima ijikite ndani ya maandiko. Ndio ulikuwa ujumbe wake. Baada ya hapo Mungu akamuinua kanisa la Philadelphia, akainuliwa John Wesley. John Wesley alipoinuka akaleta hatua ya pili. Sawa eh? Hatua ya pili maana yake nini? Sio kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Yeye alichokuja akasema, jamani, ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ni kweli, lakini lazima tuwe na utakaso, lazima tuwe na watu wa kimaadili, lazima tuwe watakatifu. Akaanza kukemea dhambi ndani ya kanisa. Tena unaipata vizuri. Sasa baada ya hapo Mungu mwaka 1906 William Joseph Seymour na wale wenzake saba wakiwa kwenye maombi wanamuuliza Mungu, ishara hatuzioni ziko wapi? Biblia hii hapa. Wakiwa usiku wa manane, Roho Mtakatifu akashuka tena pale Los Angeles, Marekani, katika jimbo la California, katika mtaa wa Azusa, kwenye kanisa moja dogo. Umenipata vizuri? Wenzake saba wote walijazwa Roho Mtakatifu, yeye peke yake hakujazwa siku hiyo. Kukatokea na mlipuko mkubwa sana wa kunena kwa lugha, kelele kubwa ikatokea kwenye ule mji, watu wengi wakakutanika, wakataka kujua nini kinachoendelea. Ndiko maombi na maombezi yalipoanza. Umenipata vizuri? Watu wengi wakajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya wiki moja, William Joseph Seymour na yeye akajazwa nini? Roho Mtakatifu. Watu mmenipata vizuri?
Amen.
Naelewa vizuri hapo?
Amen.
Kwa hiyo unaona pasipo shaka kabisa Likatokea tukio la tatu. Tukio la kwanza la imani ya Luther. Tukio la pili ni utakaso wa John Wesley. Tukio la tatu likatokea nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akawa anarejesha mambo yake yote kuelekea siku za mwisho. Baada ya yale mambo yale ya kwanza yalikuwa yanatendeka pale mwanzo. Umeona imani, umeona vizuri, utakaso na watu kujazwa Roho Mtakatifu, plus zile ishara na maajabu zilipopotea ndani ya kanisa, Mungu akaanza kuzirejesha moja baada ya nyingine. Akamtuma Luther akaleta kitu kimoja. Baadaye akamtuma John Wesley akaleta cha pili. Baadaye baada ya John Wesley akaleta kipengele kidogo cha Upentekoste ili kuleta mambo ngapi haya? Mambo matatu. Baada ya hapo ndiko anatokea William Marion Branham, Elia awamu ya 4. Ujumbe wake sasa akachukua ujumbe wa Luther, akachukua ujumbe wa John Wesley, akachukua na kipengele kidogo cha Pentekoste, akakusanya pamoja, akavikusanya pamoja, akaleta ujumbe. Ndio maana alipokuja na ujumbe wake alikosoa anguko la wakati wa Pergamo mwaka wa 312 kwenda mwaka 606, ambao katikati yake mwaka 325 walikuja na fundisho la uongo dola ya Roma. Watu mnanipata vizuri hapo? Kwa hiyo Branham alipotokea akasema hakuna miungu watatu. Akamwambia sasa lazima turudi katika hatua zile tatu. Ya kwanza imani, ya pili msamaha wa dhambi, tatu Roho nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana alitaja yeye ujumbe wake kwamba Mungu hana nafsi tatu bali ana ofisi ngapi? Ana ofisi tatu. Kwake ilikuwa ni sahihi kwa sababu alikuwa anaelekea katika kuelekea katika ujumbe wa siku za mwisho. Walikuwa vizuri. Sasa Elia awamu ya 5. Elia awamu ya ngapi? Ya 5. Atakapotokea ujumbe wake ni ujumbe wa mraba. Haji na mambo matatu. Anakuja na mambo ngapi? Manne. La kwanza imani. La pili msamaha dhambi. Tatu Roho Mtakatifu. Nne mamlaka. Umeona hii? Na huu mraba ndio ule mraba wa wateule pamoja na Mungu wao. Ndio ujumbe wa siku za mwisho. Walikuwa vizuri hapo. Ukiangalia unaona kabisa ni kilele kile kile. Mungu ametoka kutoka mjini Yerusalemu. Na Bwana alinionyesha ilikuwa hivi. Safari ya wokovu wa watu wa mataifa. Safari yao inachorwa hivi. Unaweza kufanya hivi. Bwana alinionyesha hii. Kuna ujumbe wake lakini ngoja niilete tu kwa sehemu. Unafanya hivi. Sawa eh? Kama hivi wale wataalamu wa graphics, sawa eh? Wachoraji wale, inakuwa hivi. Umeelewa vizuri? Inakuwa hivi. Hapa ni Yerusalemu, Yerusalemu. Ujumbe wa kweli wa Mungu ulitokea. Lakini siku zilipozidi kwenda, sawa, anguko likaanza kutokea, mafundisho ya uongo mpaka ilipotokea mwaka wa 325 kwenye wakati wa kanisa la Pergamo. Shetani anatokea kuzimu, analeta fundisho lake duniani. Ni udanganyifu. Wateule mnaelewa vizuri? Mungu alichokifanya baada ya Ibilisi kuleta fundisho lake la uongo, katengeneza shimo katikati. Akitokea kuzimu, sio anatokea juu, alikuwa anatokea chini. Analeta fundisho la mwaka 325. Yesu alichokifanya akamnyanyua Luther hapa. Hapa akasimama Luther. Luther akaja na ujumbe wa imani. Mungu anaanza kuwatoa watu kuzimu awapeleke juu. Umenipata vizuri? Sasa watu wametumbukia shimoni. Wote wako chini. Mungu akaanza kuwachimbua kule chini watoke. Luther akatokea hapa na imani. Akaja nani? John Wesley akasogea tena. Alafu kikatokea kipindi kidogo cha Pentecost. Alafu akiwa hapa juu hapa mwanzoni hapa, Mungu akamuinua William Marion Branham. Alafu huku mwishoni atasimama Elia awamu ngapi? Elia awamu ya 5, kurejesha yote ili ujumbe wa Yerusalemu na ujumbe wa manabii wa Agano la Kale uumane pamoja, uletwe kwenye siku za mwisho watu wa mataifa, ili kanisa liweze kuondoka. Bila shaka yote hii. Lakini nawaeleza watu wa ulimwengu huu, kuendelea na fundisho la mwaka 325 lilitokea chini, hali kutoka juu, na wote watakuwa. Mungu aliniambia hivi, makazi yao yako wapi? Yako kuishi. Na mwisho wa siku watakwenda kwenye hukumu ya kiti cheupe.
Na bila shaka wote watatupwa jehanamu ya moto. Wateule mnaelewa?
Amen.
Ni safari ya ukombozi wa injili ya watu wa mataifa. Wateule mnanifuata vizuri?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Hii ni Bwana asema hivi. Ndio maana Paulo alipotokea ujumbe wake, Paulo alitokea hapa mwanzoni. Paulo hapa akatokea Ireneo, Ireneo walikaa kwenye level moja. Wao walikuwa wanatumia mwenye uhai mfano wa simba. Huku Branham na Elia wa 500 wanatumia roho mfano wa nini? Wa tai au mfano wa simba. Watu wanaelewa vizuri.
Amen.
Alafu hapa chini hapa akatokea mtu anaitwa Marti. Hapa akatokea nani? Kolumba. Kukatokea na anguko kubwa la dunia. Hapa anatokea Luther. Hapa anatoka John Wesley. Hapa anatokea Branham. Huku anamalizia Elia wa ngapi? Elia wa 500. Na huu unyakuo utatokea kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio maana ujumbe wa kilele hiki ndio ujumbe wa kilele hiki. Wateule mnapata vizuri.
Amen.
Na ujumbe wa kilele hiki ndio ujumbe wa kilele cha Agano la Kale katika lugha ya maumbo. Bila shaka yote itatokea. Itatokea. Na waeleze ile kweli. Itatokea. Ni siku za mwisho, ndio maana unaona mahesabu haya yanakuja. Kwa nini Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 wanatokea ulimwenguni? Sababu pekee ni kwamba kulikuwa na udanganyifu. Lazima Mungu adhibiti mambo haya. Unaelewa vizuri? Lazima kutokee nini? Na udhibiti. Sasa turejee pale kwenye fungua kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Hebu tusomee ndugu yetu. Yeremia sura ya 51 mstari wa 31, hebu tusomee ndugu.
Tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki mwenziwe.
Hapo hapo katika historia ya ulimwengu, eneo pekee ambalo tarishi mmoja atamlaki tarishi mwingine ni wakati wa nyakati ya saba ya kanisa. Sawa eh? Ambayo tumesoma kwenye Yeremia 51 mstari wa 45 mpaka 48. Barabara, habari itasikika mwaka mmoja na mwaka nini? Mwaka unaofuata. Tarishi mmoja atapiga mbio. William Marrion Branham, Elia awamu ya 4, akapiga mbio duniani kuonya mambo haya yanaendelea na udanganyifu wote wa fundisho la mwaka 325. Alafu katika karne ya 21 Elia awamu ya 5 na yeye atapokea kile kijiti. Barabara nzuri. Naye atatangaza jambo lile lile kuonyesha watu kwamba walikosea, wageuke kabla ya maangamizi makubwa yatakayotokea ulimwenguni. Kabla ya maangamizi makubwa yatakayotokea ulimwenguni. Kabla ya kufilisika kukubwa kutakayotokea duniani, watu wanapaswa wageuke, dini na madhehebu wageuke. La, najua kwa sababu ya udanganyifu ulioingia, najua watayapinga, lakini nawaambia iliyo kweli. Ni kilio na kusaga meno kitatokea ulimwenguni. Yesu amekasirika kumfanya yeye kuwa miungu. Ni kati ya matusi mabaya kuwahi kutukanwa Mungu. Tusi la kumfanya Mungu wawe miungu, wakati hajawahi kusema mahali kokote, wala hakuna mhubiri yoyote mwanatheolojia wa ulimwengu anaweza kuleta uthibitisho kwamba kuna mahali Mungu alisema sisi miungu tunasema, sisi miungu tumeamua. Huwezi kupata andiko hilo, huwezi, huwezi, huwezi. Unasikia wakati wote sasa, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine, msijifanyie sanamu zozote, kwa sababu mimi ni Mungu. Umeelewa vizuri? Tumeona Biblia yote inasema hivyo. Sasa watu wamemwambia Mungu kwamba wewe Mungu lazima muwe watatu, peke yako huwezi. Wewe hata hichi unachosema wewe na sisi tunaweza kukushauri. Ndio maana wamekaa darasani kumsoma Mungu. Wanataka kumshauri Mungu. Mungu hashauriki wateule. Wanadamu wa ulimwengu huu, sikieni. Yesu hashauriki na mtu. Aliyamaliza mambo yote katika mahesabu. Wewe ni kucompromise. Ukikataa, Yesu ana jela yake. Kama unavyoona wafalme wa ulimwengu Wana maabusu na jela. Mnapata zuri? Sasa Yesu aliye mfalme wa wafalme wote wa ulimwengu, Yesu ana jela yake. Jela yake ni kuzimu. Kama wewe ni mfalme mahali kokote duniani, ujue hilo. Na kule hakuna namna yoyote ya kusema kwamba niliwahi kuwa afisa fulani, niliwahi kuwa kiongozi wa kidini, nilikuwa navaa joho, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nikitoa amri za kijeshi watu wanasikiliza. Siku roho yako inaacha mwili ndio utaelewa mchezo huo. Siku hiyo roho ikiacha mwili ndio utaelewa kwamba mfalme wa wafalme ni Yesu. Utakapoona malaika wake wakubwa wakikuongoza kwenda kuzimu kwenye mahabusu ya mfalme mashuhuri Yesu. Ndio injili inahubiriwa kwa kila mtu, hata mfalme anatakiwa asikie. Mfalme yote duniani sikia ujumbe wa siku za mwisho. Muda umekwisha. Umashuhuri wowote mwanadamu alionao hauwezi kuwa na faida tena katika siku za mwisho. Yesu anakusanya mambo, Yesu anayemaliza mambo kuelekea siku za mwisho. Siku hiyo utajua kwamba kumbe ulikuwa unafanyika kuwa mfano ulimwenguni. Kama wewe ni mfalme, kama wewe ni jemedari wa jeshi, kama wewe ni tajiri mkubwa, watu wote wanakusikiliza kwa sababu una pesa, una mali, unafanya chochote kile. Lakini nikwambie kwamba chanzo cha hayo yote ni Yesu. Siku roho yako ikiacha mwili, utazikimbia hizo fedha zako, na siku hiyo utakapokwenda kwenye mahabusu ya mfalme mashuhuri Yesu. Na Yesu haongwi hela, wajue hilo. Utaonga chochote kwenye ulimwengu huu. Yesu haongwi. Siku ukiacha roho yako, roho ikiacha mwili wako, na kueleza kabisa, Yesu haongwi wala malaika zake hawaongwi hela wala chochote. Kwanza wanaishi kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Bwana, pesa sio kitu, kule ni neno tu linatamkwa, imekuwa. Utakuwa umepata hasara kubwa sana kwa haikutokea. Watu wamedanganyika na mifumo ya ulimwengu. Kama wewe ni mkuu, jemedari wa jeshi, unaheshimika kila mahali duniani, yes, it's good, jambo jema, umeelewa vizuri. Lakini tambua uko hapo kwa ajili ya mfano. Yuko jemedari wa jemedari ni Yesu. Kama wewe ni mkuu wa jela kokote ulimwenguni ulipo, jua kabisa yuko alikuwa mkuu wa jela, jua jela ni Yesu. Kama wewe ni mfalme, tambua kabisa yuko mfalme Yesu. Na hakuna wokovu mtu atakaopata kwa sababu ya cheo chake. Utapata wokovu kwa sababu umecompromise neno la Bwana na kutubu dhambi zako. Kama wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, huwezi kupata wokovu kwa sababu wewe ni askofu. Tena uaskofu wa kutengeneza. Huwezi kupata uzima wa milele kwa sababu wewe ni nabii au mtume. Never. Tubu dhambi zako, compromise na neno la Bwana. Usipofanya hivyo, siku zimekwisha. Yesu anarudi na ujira, na atafanya hapo tukio hili kabla unyakuo litatokea. Aibu itatokea kabla ya unyakuo wa kanisa. Bwana aliniambia kila udanganyifu utadhihirishwa kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo. Utaaibika, utaumbuka. Mteule yoyote mahali kokote ulimwenguni, utaaibika, utaumbuka kama hutarekebisha maisha yako. Yesu anarudi, is nearby. Na waeleza ile kweli. Yesu anarudi. Ndio maana unaona jumbe hizi zinahubiriwa kwenye maskani hii. Yesu anarudi wateule. Rekebisha maisha. Rekebisha maisha yako. Yesu anarudi. Huu ulimwengu unaoona huu, Ulimwengu ni ulimwengu uliobomoka, yaani umebomoka. Ulimwengu huu umefikia mahali ambako ni sawasawa na jiwe lililokwisha pasuka pasuka vipande, linasubiri tu kwenye ngema liguswe tu lidondoke. Ndio hasa ulimwengu huu ulipofikia. Yaani unasubiria tu uguswe tu kidogo tu, alafu liporomoke katika poromoko baya kwa kutokea. Ni ulimwengu uliokwisha, hakuna kilichosalia. Na ukitaka kuchunguza, tafiti kwa kuangalia kwa macho ya kawaida, utagundua ulimwengu huu umefika mahali pabaya. Chunguza yanaendelea ndani ya makanisa, chunguza huko ndani, utaelewa kabisa kuna kitu Yesu alikwishaondoka mapema, alishaondokaga mapema. Utagundua hicho kitu huko ndani, utagundua kwamba Yesu alikwishaondoka. Angalia vikao, angalia mijadala, angalia mienendo, angalia tabia, angalia tabia za watoto wanaozaliwa ndani ya makanisa leo. Utajua Yesu alikwishaondoka. Mtoto kazaliwa, kapelekwa mafundisho, kadanganywa danganywa, kawekewa na mikono na kila kitu. Matokeo yake mtoto anaanguka kwenye dhambi, bangi na tabia hovyo za ulimwengu. Tambueni kwa macho yenu wenyewe, tajua kwamba muda umekwisha, Yesu alikwishaondoka. Yesu yuko nje, hayuko ndani. Yesu yuko nje, anapiga kelele akiwa nje, ili kondoo wasikie sauti waifuate. Yesu achangamane na uchafu. Ever. Narudia tena, Yesu yuko nje ya makanisa, yuko nje ya makanisa. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 3, anza mstari wa 14. Liangalie kanisa la mwisho lilivyo na tabia mbaya na chafu. Alafu Yesu wapi yupo? Fungua Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Hebu tusomee hapo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Sikia hiyo, kanisa la saba la Laodikia lililoanza mwaka 1906. Na yajua matendo yako, hu baridi wala hu moto. Yesu anazungumza, kanisa hili halijatokea. Kumbuka hii inazungumzwa nabii, Yesu anajifunua kwa nabii mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98, karne ya kwanza. Mambo haya yametokea kwenye karne ya 20. Zaidi ya karne 19, miaka 1900, mambo haya yanatokea leo. Lazima umuogope Mungu. Za watu wanaposoma Biblia wanasomaga tu kama hadithi. Hawaichukui kwenye reference zake kwamba wakati inatoka ni lini ilitoka, wakati inatokea nini, yani wapi imetokea. Hii imeanza kutokea baada ya mwaka 1906, karne ya 20, zaidi ya karne 19. Mungu anachungulia miaka 1900. Leo inatimia hiyo hapo. Kanisa sio baridi wala sio moto. Duniani lipo, fashenia lipo, alafu kwa Mungu lipo. Ni Yesu anazungumza. Fashenia zimejaa ndani ya makanisa leo. Mpaka inaogopesha. Sasa hu baridi wala hu moto. Na yajua matendo yako wewe. Hu baridi wala hu moto. Ndio, endelea.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Sikia hiyo. Unajua baridi moto, yani ukichukua maji ya moto ukiyachanganya na maji ya baridi, Ukapata ile vuguvugu. Sawa eh? Unaona nzuri? Ni sawa sawa na kutengeneza hali fulani ya kichefuchefu. Yaani sio ya baridi au sio ya moto. Sasa inazalika kichefuchefu kwenye kinywa cha Yesu. Maandiko yanasema atalitapika kanisa hili. Dini na madhehebu, makanisa yote ya Catholics, ya Orthodox, ya Mashariki na Magharibi, makanisa yote ya Kiprotestant na Pentecost, neno hili linahusu wao. Anasema kwa sababu uvuguvugu. Na tabia ndani ya makanisa inafahamika. Hakuna wa kupinga hilo. Leo hawezi akatoka mtu akaniambia kabisa kwamba kuna maadili ndani ya kanisa yale ambayo kina Paulo alitembea nayo. Hakuna mtu yule anaweza akatoka leo duniani. Wanajua kinachoendelea. Wameacha focus ile ya Injili. Wameingia kwenye maeneo ya uwekezaji. Kumbe roho ya Ibilisi imepenya katikati yao. Hawakujijua bila shaka yote. Ndio, endelea ndugu.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri.
Sikia hiyo. Mimi nini? Wameacha focus ya Injili, wamewekeza kwenye mashule, kwenye makampuni makubwa. Wanatafuta fedha. Biblia ilisema miaka 1900 iliyopita, leo inatimia hiyo hapo. Leo makanisa, kila mtu akifungua kanisa, mbio ni uwekezaji, awe tajiri, afungue makampuni makubwa. Hiyo hapo, sio mimi, ni Biblia inasema.
Amen.
Toka kwenye karne ya kwanza, leo haya hapa yanatimia. Hawana namna ya kufanya. Wapinge hilo andiko. Wanasema mimi ni tajiri. Leo mabwili yote watu wanashindana kwenye uwekezaji. Fanya kununua kujenga mahoteli makubwa, kufanya uwekezaji mkubwa ambao wakati umekwisha, kila kitu kitakufa. Hiyo hapo, sio mimi. Nabii anasema. Ndio, endelea ndugu.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu.
Umesikia hiyo? Fuatilieni mahubiri ya leo. Fuatilieni dini zote na madhehebu, uwekezaji uliofanyika na sifa wanazojivunia. Utaona hapo wanaangukia wote, wanaangukia kwenye hilo andiko. Alafu unaniambia unaenda mbinguni, mbingu ipo unaenda nayo. Endelea ndugu.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini
Sikia hiyo. Pamoja na uwekezaji mliofanya, na waonya leo. Biblia inasema nyinyi ni masikini wa kutupwa. Kwa sababu eneo lenu je ni kuzimu. Anaenda kuzimu ni masikini wa kutupwa. Ndio maana kuna utajiri wa ufunuo wa Roho. Utajiri wa kwanza ni kuinasa mbingu ya mfalme mashuhuri Yesu. Huo ndio wa kwanza. Mengine mtazidishiwa. Yesu alisema wameacha mazidishio, yani wamechukua mazidisho wameyafanya kuwa ya kwanza. Yesu anaambia wewe ni masikini tena mwenye mashaka makubwa. Leo wahubiri wajisifia uwekezaji. Wengine wanachukua baadhi ya maandiko, wanachukua lile andiko la Lazaro alikuwa kifuani kwa Ibrahim, anasema kwa sababu hakuwa na eneo, kwa sababu alikuwa masikini. Nani alikuambia kwamba mbinguni tunaenda kwa safu ya utajiri na viwanja vya kuweka? Mbinguni tunakwenda katika ufunuo wa michoro. Umepata vizuri kutoka kwenye Agano la Kale. Maeneo yetu ni ujumbe wa saa. Safu yako iko ndani ya ujumbe wa saa. Na hapo ndiko eneo lako lilipo. Nani alikwambia kwamba ukiwa na fedha unaenda mbinguni? Wao wanadanganya, ni wadanganyifu. Wahubiri unadanganya bila shaka yote. Tuoni dhambi hiyo. Waambieni watu walio kweli watubu dhambi. Ondoeni dhambi ndani ya makanisa. Biblia hiyo inasema, sio mimi. Ndio, endelea ndugu yangu.
na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Sikiliza hiyo, kaongezea tena. Sio tu masikini, lakini huoni wewe. Alafu sio tu huoni, yani uko uchi empty. Biblia sio mimi. Yesu anazungumza. Ndio, endelea.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Nakupa shauri ununue dhahabu, ujumbe wa saa. Ununue tu, na ununui kwa fedha, bali unanunua kwa njia ya imani yako. Umeelewa vizuri? Mwamba mashuhuri akwambia ninayo dhahabu iliyothibitishwa bila shaka yote. Inunue hiyo kwa njia ya imani yako. Ndio, endelea.
Upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona.
Umesikia hiyo? Hiyo dhahabu hiyo ndio vazi. Na hiyo dhahabu ndio bila shaka yote dawa ya kutakasia macho yako. Barabara nzuri hapo. Ni Yesu anazungumza. Yesu, endelea.
Wote ni wapendao mimi na wakemea
Ndio maana alimtuma William Marrion Branham Elia wa 400 kukemea kizazi hiki. Na mojawapo siku hizi atatuma tena Elia wa 500 kukemea kizazi hiki ili watu watubu dhambi wageuke. Ndio.
na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni.
Sikia hiyo. Tazama nasimama wapi? Umeona yuko katikati ya kanisa? Yaani yuko nje ya makanisa, anagonga hivi. Kanisa fulani yeye nakuja. Ruhusuni ujumbe wangu upenye. Wanakataa watu bila shaka yote. Watakataa. Ni yeye alitabiri miaka 1900 iliyopita. Ndio maana nawaambia Yesu yuko nje, hayuko ndani ya kanisa. Sasa anaenda kwenye makanisa yenye headline, si yataji, bwana nzuri. Yana headline pale. Yesu anakwenda pale anagonga, ujumbe wangu ruhusuni upenye. Na kwa sababu wameandaa vyuo vya theolojia, wataanzisha mikakati kama uliofanya wakati wa Branham. Walianzisha mikakati maalum ndani ya vyuo vya theolojia kukataa ujumbe wa Branham. Lakini Yesu anagonga, anagonga tena. Atagonga kama alivyogonga wakati wa Branham. Ndio maana nawaonya leo, ni siku za mwisho. Yesu atajibu kila kitu, mwanzo wake na mwisho wake. Kila kitu kitafikia mwisho wake. Kila falsafa, kila elimu, kila wazo la mwanadamu lenye asili ya kuzimu litafika nini? Litafikia ukomo. Endelea ndugu.
Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake,
Sikiliza hiyo. Atagonga milango yenu akiwaambia pokeeni. Sawa eh? Mkikubali Yesu ataingia ndani ya makanisa haya na atakula, sawa, nanyi bila shaka yote. Ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa udhihirisho. Yesu atakuwa live kama ilivyotokea wakati wa kwanza. Yesu alipofufuka alikuwa live kwa mitume. Unaona nzuri? Na ndivyo itakavyotokea wakati huu. Yesu atatembea duniani moja kwa moja. Watu watamsikia Yesu akisema moja kwa moja. Mtamuona Yesu moja kwa moja. Ndio ujumbe wa siku za mwisho. Ukikataa, kitakachofuatika bila shaka yote ni maanguko. Endelea ndugu.
nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Endelea.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Roho ayaambia nini? Makanisa. Barabara nzuri. Yes. Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kuketi katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi katika kiti cha enzi cha Baba. Barabara, nikaketi naye katika kiti cha enzi. Mungu ni roho, alivaa umbo kutengua dhambi. Alipomaliza huduma Yesu akarudi katika nini? Katika roho. Hakuna viti vitatu mbinguni, kiti ni kimoja cha mwamba mashauri, Mungu roho. Na ukitaka kupata hilo kasome Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Utaona Ezekieli anaelezea roho. Baadaye akasema roho ile akaiona ni kama mfano wa mwanadamu, imechukua umbo, imekaa kwenye kiti cha enzi ili Mungu aweze kuonekana na watu. Ni Mungu mmoja, Yesu Kristo mwamba mashauri, Mungu wa zama zote. Ndio maana moja ya siku hizi za mwisho unaletwa ujumbe mashuhuri kabisa. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova kwa wakati wote. Ni ujumbe ambao haukuwahi kuhubiriwa kwenye rekodi yote ya ulimwengu. Ulifichwa mpaka wakati wa mwisho. Yesu Kristo Ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Yehova wa wakati wote. Wateule mnaipata vizuri. Tunazungumzia juu ya ELIYA NA ELISHA, wa ufalme wa kwanza na ufalme wa pili. Ulikuwa una unabii wa ELIYA AWAMU YA 4 na ELIYA AWAMU YA 5 katika Injili ya watu wa mataifa kabla ya kuja kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ndio ujumbe ambao umekuja katika series ya pili. Mungu akipenda tutaendelea siku ya Jumamosi katika series ya tatu. Lakini ni ujumbe mfupi, sawa? Mungu awabariki sana.